Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumanne, juma la tano, kipindi cha Kwaresma, ambapo kanisa leo linafanya sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 4 hadi ya 5 na 12 hadi 14 na aya ya 16. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 4 aya ya 13, 16 hadi 18 na 22. Somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya kwanza aya ya 16, 18 hadi 21 na aya ya 24. Karibu tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, leo kanisa linafanya sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na baba mlishi wa Yesu. Huyu anasifiwa sana katika maandiko matakatifu kama mtu mwenye haki. Mtakatifu Yosefu alikuwa mtu mwenye moyo safi kabisa, aliyechaguliwa na Mungu kuulinda ubikira wa Maria, mama wa Mungu. Mara nyingi wanasanaa humchora Mtakatifu Yosefu na ua jeupe mkononi kwa kuonyesha uzuri wa roho yake aliyoilinda siku zote safi kabisa. Kanisa limempa heshima kubwa baada ya Bikira Maria kwa sababu ni katika mikono yake Mungu alimweka mwanaye Yesu ili amtunze na kumlinda kama baba mlishi. Wapendwa, tunaposherehekea sherehe hii ya leo, hebu tuangalie baadhi ya sifa alizokuwa nazo Mtakatifu Yosefu. Sifa mojawapo aliyokuwa nayo ni mtu wa sala. Msikilizaji mpendwa, tumesikia kutoka kwenye Injili malaika wa Bwana alimtokea kwenye ndoto. Hii ni ishara ya kuwa Mtakatifu Yosefu hakuacha kusali hata kama alikutana na changamoto na mafadhaiko katika maisha. Daima alisali kujua mapenzi ya Mungu, hasa pale alipodhani mchumba wake Maria hakuwa mwaminifu kwake na tayari anaonekana ni mjamzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Katika mapenzi yake yeye alikusudia kumwacha kwa siri, lakini alipojua mapenzi ya Mungu kupitia malaika, alikubali kumchukua Maria na kukaa naye kama mke wake. Katika hili nguvu ya sala inajidhihirisha katika kujua mapenzi ya Mungu na kuyafuata, ambayo inafanania Yesu katika bustani ya Gethsemane alipokuwa akisali. Mapenzi ya Yesu yalikuwa Mungu amwepushe na kikombe cha mateso, lakini katika kusali aliweza kujua mapenzi ya Mungu ni kukinywea kikombe cha mateso, na hivyo alikubali kuyatimiza. Kumbe kwetu Mtakatifu Yosefu anatufundisha kuwa ni kwa njia ya sala pamoja na tafakari ndiyo tunaweza kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Pale tunapokutana na changamoto kadha wa kadha katika maisha yetu, Daima kimbilio letu liwe ni kumshirikisha Mungu kwa njia ya sala. Tumuombe Mungu atuwezeshe kujua mapenzi yake katika jambo husika. Mtakatifu Yosefu baada ya kujua mapenzi ya Mungu kwa habari ya Maria kuonekana ni mjamzito, alipata nguvu ya kutekeleza kama alivyoagizwa, pasipo kuangalia watu wanaomzunguka watasema nini. Na sisi ni wajibu wetu kutii mpango wa Mungu katika maisha yetu hapa duniani, pasipo kuona aibu itakavyotupata kutoka kwa jamii inayotuzunguka. Jambo la pili tunalojifunza kutoka kwa Mtakatifu Yosefu ni unyenyekevu. Yeye alionyesha tendo la unyenyekevu kwa kukubali Maria na kuishi naye, japokuwa hakumfahamu kwa kina kama sisi tunavyofahamu leo mpango wa mzima wa Mungu katika ukombozi. Yeye mara moja baada ya kuarifiwa na malaika kwa habari ya Bikira Maria, alinyenyekea na kulitekeleza hima pasipo kuuliza maswali. Sisi nasi katika maisha yetu ya kumfuata Kristo kwa ukaribu, tunapaswa tuwe wanyenyekevu. Ni katika hali ya unyenyekevu ndipo tunaweza kuwahudumia na kuwasaidia wenzetu. Familia zetu zinavyofanyika familia takatifu pale unyenyekevu unapopewa kipaumbele. Fadhila hii ya unyenyekevu kwenye familia inatuwezesha tuwe na sikio la kuwasikiliza wenzetu na kuwaheshimu na kuwathamini kila mmoja katika mchango wake katika kujenga familia bora. Unyenyekevu unatuwezesha kuona uzuri wa wenzetu daima na si kuona mabaya. Mtakatifu Yosefu alikuwa mtiifu wa sheria. Tunaambiwa katika Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5 kuwa amri ilitoka kwa Kaisari kuwa watu wote wahesabiwe, na Yosefu akamchukua Maria mkewe wakaenda mpaka mji wa Bethlehemu kwa lengo la kwenda kuhesabiwa huko. Katika jambo hili Mtakatifu Yosefu anatufundisha kutii sheria halali zilizowekwa na mamlaka halali. Ni katika kufuata na kuzitii sheria ndivyo na sisi katika familia zetu tunaweza kukua na kustawi kimaendeleo. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kutii na kutekeleza sheria zote za Mungu na za kijamii zilizowekwa. Kutimiza wajibu wake kama mzazi ni jambo lingine muhimu tunalojifunza kutoka kwa Mtakatifu Yosefu. Wapendwa, japokuwa Mtakatifu Yosefu alikuwa baba mlishi wa Yesu, lakini alitimiza wajibu wake kama baba wa familia. Alihakikisha anampatia mahitaji msingi mtoto Yesu pamoja na Maria mamaye. Pia alihakikisha analinda uhai wa mtoto Yesu dhidi ya maaskari wa Herode walioagizwa kumuua mtoto Yesu kwa kukimbilia Misri usiku. Katika hili tunapata funzo kuwa ni jukumu la wazazi kuhakikisha ulinzi wa familia upo daima. Ni jukumu la wazazi kuhakikisha wanatunza uhai wa watoto waliokwisha kuzaliwa na ambao bado hawajazaliwa bado, maana watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtindo wa maisha tuliochagua kuishi ni lazima uwe rafiki katika kulea, kutetea na kulinda uhai wa watoto. Kumbe wapendwa, tunaposherehekea sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na baba mlishi wa Yesu, tunaalikwa tuwe watu wa sala, tuwe na unyenyekevu katika kuwahudumia wenzetu. Pia tuwe watu wa haki na usafi wa moyo kama na yeye alivyokuwa na usafi wa moyo. Mtakatifu Yosefu ni mlinzi na msimamizi wa kanisa lote duniani. Ninashukuru kwa kutafakari pamoja nami. Niliyewaletea tafakari hii ni mimi Frate Laurent Damasi Kabila wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,